Naam, karibu tena mtazamaji. Kama nilivyokuarifu hapo awali, niko na mgeni Official Nasra ndani ya studio. Tulikuwa tunazungumzia masala ya ugonjwa wako, ugonjwa wa saratani, saratani ya damu. Kwa mtazamaji anayekutazama, inagharimu takriban pesa ngapi kwa wewe kwenda ile kimo na kurudi?
3.7. Yeah.
Umeshatumia milioni 3.7. Kwa every visit ni hivyo ama ni pesa ngapi uki break down mtazamaji apate kufahamu?
Siwezi nikahesabu, lakini in total imetumika 3.7. Yeah, na bado nahitaji usaidizi bado.
Ehe, sasa hapo kwa usaidizi ndio maana nilikuwa nakuuliza inagharimu pesa ngapi? Ni kwamba kwa hivi sasa umefanyiwa kimo ya kwanza uka complete. Sasa hii ya pili itakuwa ni nini?
Ya pili nafaa kwenda radiotherapy, alafu niende immune. Alafu sasa tutaona itakuwaje tena niende chemo session ya pili kwa sababu zinafaa kukua 4.
Na hiyo radiotherapy inahitaji nini na nini?
Hiyo radiotherapy inahitaji tu pesa. Yeah. Yes.
So ukiangalia ile kimo ya kwanza ambayo umeweza kuifanya Nasra, imekusaidia vipi? Ulikuwaje before na saa hii?
Before nilikuwa nime lose weight vibaya sana. Nilikuwa mpaka ngozi yangu imeanza kubadilika, nimeanza kukua yellow. Macho yangu pia ilikuwa imebadilika, lakini kuna mabadiliko sasa tangu hiyo chemo session ya kwanza imefanyika. Nywele yangu ilikuwa inamea immediately ikiwa imekatika. Hiyo ku nosebleed ilikuwa too much, kutapika ilikuwa too much. Lakini at least sasa kuna mabadiliko, japokuwa nywele bado inatoka, lakini sio kama kitambo.
Na nguvu, ni mtu una nguvu zako
Yeah.
ama inafika wakati ambapo huwezi tena?
Kuna wakati inafika siwezi hata kutembea. Kuna wakati inafika joint ina affect, siwezi hata kuchat. Kuna marafiki zangu wa karibu, kuna wakati wakinichat nawaambia sasa labda voice note, kwa sababu siwezi kucompose message. Kucha zimekataa. Anywhere there is a joint kuna goma. Yes.
Naam, Nasra, tukiwa tumeenda break kidogo nilikuona kwamba unajidunga sindano. Ni wakati gani ambapo unajidunga sindano na ni sindano aina gani ile unajidunga na imekuwaje unajidunga mwenyewe? Manake sio rahisi.
Sio rahisi wakati uchungu umezidi, na pia kwa sasa madaktari wamegoma. Kwa hiyo unaji self medicate with a positive vibe. Japokuwa kujidunga sindano it's not an easy thing. Huwa na take time before nijidunga, kwa sababu lazima utafute mshipa. Lazima udunge mahali penye ambapo inafaa. Usipodunga hivyo ile dawa inadhuru. Na pia unapata ile dawa ina, yani it's so strong. Kwa hiyo ninatumianga painkillers mara mbili, ambayo kuna moja inajiita morphine na kuna ingine inajiitanga tramadol. But nowadays nimeamua ku rely on tramadol kwa sababu morphine iko very effective side za kuumwa na tumbo, side ya constipation, side ya infection, side ya bleeding, imekuwa so effective to me. So nimeamua ku side na tramadol. Yeah.
Na nani alikufundisha? Ilikuwaje mara ya kwanza wewe kuanza kujidunga mwenyewe? Maana nimekuona ni mtu una uzoefu sana, ni kitu ambacho ushakizoea.
Mara ya kwanza nilifundishwa na daktari, akaniambia kuna wakati unafikanga unashikwa na uchungu saa 9 ya usiku na hauna msaidizi hospitali, huwezi ukafika masaa kama hayo, so unafaa kujifunza, yani being there for yourself in case of anything, ukuwe na backup for yourself. That is why akaniambia sindano inashikwa hivi. Sikuwahi dhani, sikuwahi jua kama siku moja nitaishika sindano hivi na nikajidunga, kwa sababu hata wakati naekwa cannula hospitalini ilikuwa sitaki kuangalia, kwa sababu naangalia daktari anavyofanya nasikia vibaya, lakini siku hizi hata hiyo cannula yenyewe naweza nikajieka. Hata wakati cannula mimi huwekwa sana, wakati imeniumiza nikiwa nyumbani, kuna ingine nilikuwa nimewekwa hapo Utanga, ndio utaona mkono umefura. Niliitoa mwenyewe nikapaka spirit. Yeah.
Na kwa siku unajidunga mara ngapi?
Mara mbili, sababu uchungu ni mwingi. Hata siku hizi uchungu umezidi to a point of nilikuwa natumia 50 ml ya tramadol, sasa ni 100. Yeah, because the pain is too much. Ina affect mpaka brains. Sometimes hata nasahau. Sometimes we can be talking.
A conversation, alafu akili zangu zinakuwa swiped. Inakuwa sikumbuki kitu ambayo tulikuwa tunaongea. Yeah.
Okay. Na nimeona kwamba umesema umetoka from 50 ml to 100 ml. Ni kitu ambacho daktari wako mwenyewe amekuambia ama ni akili tu zinakwambia hii uchungu umekuwa too much?
No, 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 no. Mimi mwenyewe nilienda nikamwambia hiyo moja hainisaidii. Akanidunga mbili. Yeah.
Na ukisema uchungu, mtazamaji apate kuelewa ni uchungu wa aina gani? Mimi nimesha kuona ukiwa umeumia, miguu inaisha nguvu.
It is unexplainable. Siwezi nikakueleza kwa sababu miguu inaanza kukufa ganzi. Kama ambapo nimetolewa kwa freezer. Kutoka kwa miguu mpaka kwa magoti. Alafu naanza kusikia huku kwa kidneys, kwa kichwa, huku nasikia ni kama vitu zinanichuna, unajua ni kama sijui kama ushai experience kitu inaitwa kupigwa shock. Yeah, it is like shock. So hata kama nimelala ikinianza nitaanza kuinuka. Mtu wa karibu na mimi sana anaweza akaelezea vizuri zaidi yangu. Yeah.
So once ukiinuka unatafuta sindano.
Haraka. Kwa sababu utaamka na uchungu ingine mpaka kuna wakati uchungu inanishika. Hata sijui nikwambieje. Napiga magoti. Nashindwa niiname, nashindwa niketi, nashindwa nifanye nini. Sometimes mi avoid hiyo dawa kwa sababu it's poisonous on the other side. Na avoid kwa sababu unaona hata hizi zinatoka. This one kope zinatoka, so it's just normal.
Kope.
So nina avoid sometimes, navumilianga pain. Mtu ambaye ako karibu na mimi sana huwa sometimes nikishikwa na uchungu ananiambia usijizoeshe hizi sindano. Learn kuforget your pain. Atanisaidia mpaka uchungu itapotea, lakini ita take time. Yeah, ninajaribu kuavoid. Sometimes najaribu kutumia dawa ingine inaitangwa Cipladon. Kuna ingine inaitangwa DF118. Iko tu hapo kwa nini za painkillers, lakini bado.
Painkiller.
Yeah.
Na kwa hivi sasa Nasra, unaishi wapi? Maisha yako yakoje mbali na ugonjwa?
Naishi Kahawa West. Maisha ya kodi pia ni ngumu kwa sababu hata juzi nyumba ilifungwa. Na nilikuwa nimetoka hospitali, nilikuwa admitted for 2 weeks, for 13 days. Kufika kwa nyumba nikakuta kufuli juu ya yangu.
Mwenye nyumba hakujua kwamba ulikuwa anajua ni mgonjwa.
Anajua, caretaker anajua mimi ni mgonjwa, lakini ilibidi nimeenda kwa wale wale watu wangu wa TikTok nikamwambia nyumba yangu imefungwa. Let's do something. Wakanichangia within a minute, nikalipa, nikafunguliwa nyumba. Sasa maisha ndio hayo ya kujaribu. Yeah.
Na wengi wanauliza Nasra, mbona usiende kwa mama na una mandugu na ndugu wakubwa kukushinda? Mbona uende ukodi nyumba peke yako na ilhali unajua kwamba uhisi vyema?
Ni kwa sababu niko Nairobi na Nairobi ndiko karibu na hospitali.
Okay.
Yeah.
Mama yuko wapi?
Mama yuko mahali kunaitwa Loitoktok, Kajiado huko hakuna hospitali ambayo inaniweza, so mahali penye nilichagua ni hapa Nairobi na that is why niliamua kuishi hapa.
Okay. So Nasra, mbali na TikTok kuweza kukusaidia wewe kulipa rent, kufanya nini, wewe mwenyewe unafanya nini?
Kwa sasa sifanyi chochote kwa sababu ugonjwa umeniaffect sana, kwa sababu mimi huwezi ni predictia. Angalia nikifika nilikuwa vizuri, lakini si umeniona uchungu yenye imenishika in 2 hours. Kwa hiyo kwa sasa siko kazi, lakini ninatumai nitapona na nitafanya kazi. Yes.
Na chakula nini kwa hivi sasa unajikimu vipi kimaisha?
Hao hao watu wa TikTok.
Kabisa. Na TikTok ni wazushi.
Kwa sababu namba yangu iko hapo, kuna mtu atanitumia 100. Hiyo 100 itanunua chakula, kuna mwenye atanitumia 200. Najifunza tu kusurvive kwa sababu kwa sasa siwezi nikajiwekea hizo, yeah, siwezi nikajiwekea story ya kusema nitaishi hivi ama hivi. Na
So inafika, hakuna wakati inafika kwamba TikTok hawaja kuchangia kitu chochote?
kuna wakati inafika, kuna siku hata nimelala njaa. Yeah. Kuna siku nimelala njaa. Lakini nikasema kesho itakuwa vizuri. I always have a positive vibe. Yeah.
Na tuseme umepata pesa, je, kuna venye huwa unamsaidia mama? Maanake umeniambia mama pia hajiwezi hivyo.
Kwa sasa ninashughulika na mambo ya matibabu. Yeah.
Okay.
Aya, Nasra, nakupatia muda wa kuweza kuzungumza na mtazamaji. Sio wote ambao sisi tuko TikTok. Kuna wale ambao hawakujui, hawajui kwamba unasaidiwa na mtandao wa TikTok. Tueleze, tupatie tu neno lako, ungependa ufanyiwe nini wewe? Labda tuangalie ile kamera.
Ningependa tu msimame na mimi nimalize hii safari ya huu ugonjwa, kwa sababu niliambiwa ugonjwa hauna tiba, lakini through yale madawa na pia positivity na maombi pia nitapona, lakini inahitaji madawa, inahitaji uangalifu, inahitaji mambo mengi. So ningetaka tu msimame na mimi tu mpaka nimalize hii safari. Yeah.
Na watu wengi wanakuambia utapona, usimame kwa Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui kama mwelekezi itakuwa ni sahihi kuweza kucheza video yake. Ay, naambiwa hiyo video haiko tayari, lakini ningependa sana kwa mtazamaji ambaye asiyekufahamu, ambaye hayuko TikTok pia aweze kuona. Na kwa hakika nimeona kwamba damu ziliweza kutoka kwa macho, kwa masikio, kwa pua, kwa mdomo. Ni hali ya kusikitisha, lakini nina imani kwamba kila kitu kitakuwa shwari.
Inshallah.
Na kitu kinanipa moyo na wewe ni kwamba wewe ni jasiri. Haujaacha tu ugonjwa huu kuangushe, ukuweke chini. Wewe kuja hapa pia ni faraja tosha kwetu sisi. Manake sio kawaida, wengi watakwambia mimi sihisi vyema, mbona msije, lakini umejikokota kokota ukafika hapa. Naomba wapie nambari yako ya simu watazamaji siku hii ya leo, kwa wale ambao hawana nambari yako waweze kusaidia.
Okay.
Lakini kabla upeane nambari yako, Nasra, maisha yako ulikuwa unataka yaweje? Wewe mwenyewe umepangiaje maisha yako?
Maisha yangu nilitaka kwa sababu
Yatakuwa tu bado.
nilipitia machungu sana tangu utotoni. Kwa hiyo nilitaka tu I just be genuinely happy. And that is why niliamuanga kwenda Saudia kufuata hiyo green pasture. Nilitaka nyumba nzuri. Nilitaka tu yani maisha tu mazuri tu, at least I be happy kama watu wengine, kwa sababu hakuna tendo mbaya ambayo nimefanya ikanifanya nikapitia haya ama not for me to be happy. I just want to be happy. Yeah, ile genuinely nikaange tu nasema I am happy. Yeah.
Wewe, familia yako.
Mimi, familia yangu pia mama yangu. Yeah.
Okay. Haya, labda uweze kuambia nambari yako tuweze kumaliza.
Nambari yangu ni 0741 134585.
Sema tena waweze kuipata vizuri.
0741 134585.
Hiyo ndio umesema ya kwanza?
Niko na mouth ulcers.
Oh, okay, sasa tapumzika. Na so dakta mtazamaji, natumai tumepata namba ya Nasra vizuri kwa hivi sasa. Tumemaliza shajara yetu siku hii ya leo. Kwa wale ambao mmeshikwa na stori yake mtazamaji, Nasra anatuhitaji siku hii ya leo, sio leo tu peke yake, siku zote anatuhitaji ili mradi tu aweze kupata matibabu na aweze kuwa sawa. Mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane siku nyingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan nikiwa na Nasra, tukiwatakia siku njema, usiende mbali.